Julisha nini inatakiwa kifanyike na mzalendo halisi. Mzalendo halisi anafahamika ni mtu ambaye anahamasisha vitu mbalimbali vya kijamii. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili sasa ya kutaka kumsapoti mama katika ishu nzima ya kitaifa. Na kampeni yetu kama ambavyo inasomeka kwenye bango letu inasema natembea na mama. Kwa nini natembea na mama? Mzalendo huwa anahamasisha vitu mbalimbali kwa njia ya kutembea. Sasa safari hii amesema yeye anataka kutembea na mama kwa ajili ya kuhamasisha vitu tofauti tofauti kwenye jamii. Nafikiri yeye mwenyewe anaweza kuielezea vizuri.
Majina anaitwa Ikuzi Kicheko alimaarufu kama Mzalendo Halisi. Lengo la kuwaita hapa ni uzinduzi wa kampeni yetu kubwa kabisa ambayo tutaifanya kitaifa kwa taifa lote la Tanzania, mikoa, wilaya, kijiji na hata kata, ambayo inasomeka Natembea na Mama. Pia kuna maneno kwa chini inasema mguu kwa mguu, chocho kwa chocho, kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa nini mguu kwa mguu? Kwa nini chocho kwa chocho? Na kwa nini kwa maendeleo ya taifa letu? Mguu kwa mguu ina maana kwa hatua yoyote ambayo mama yeye atakuwa anaifanya, anapiga kwa ajili ya taifa letu Tanzania, kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, basi mimi kama mzalendo na wazalendo wengine hatutakuwa nyuma kumsapoti mama kwa kila eneo, chocho kwa chocho, sehemu ambapo atapita na bajaji, atapita kwa miguu, atapita na baskeli, basi sisi kama wazalendo hatuna budi kumuunga mkono, hatuna budi kumshika mkono na kumsapoti kwa chochote ambacho kinafanyika kwa ajili ya manufaa ya taifa letu la Tanzania. Matembezi ambayo yatagusa nyanja mbalimbali. Tunaposema chocho kwa chocho, mguu kwa mguu, ina maana kuna chocho kwa chocho pale kuna vitu vyote, kuna hospitali, kuna maji, sijui kuna nini, kuna vitu vingi. Kwa hiyo tumepanga kwamba yasiwe ni matembezi tu ambayo yatakuwa tunatembea tu, lakini yawe na faida kwa jamii, ambapo tutagusa wodi za kina mama, tutagusa hawa watoto njiti, kwa sababu kuna uhitaji pia katika vijiji vyetu watoto njiti wanazaliwa. Baadhi ya mashine tutaweza kugusa, tutagusa nyanja mbalimbali ambao tutaona kwamba sisi binafsi na mkono wetu unaweza ukafika. Ndio maana natembea na mama chocho kwa chocho, mguu kwa mguu, kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini pia unaweza ukajiuliza kwamba tutakuwa tunatembea vipi? Kwa mfano leo tumezindua na tutaifanya kwa nchi nzima. Tutaenda Rufiji ambapo itakuwa tarehe 23.
Tarehe 23.
Hiyo yote ni kwenda kuchukua baraka tu, kwa sababu Rufiji mama atakuwepo, atakuwa akizindua mnara. Tutakuwa Rufiji kwa ajili ya kuchukua baraka kwa mama, lakini pia Rufiji kuja Dar es Salaam, na Dar es Salaam tutaanza safari yetu kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, ambapo Zanzibar tutafanya. Baada ya Zanzibar mikoa mingine pia itafuata. Kama ambavyo mnanijua mimi, gari kwangu haihusiki, sihusiki na gari, miguu yangu ndio ambayo inahusika. Kwa hiyo sehemu zote ambazo itakuwa ni mguu kwa mguu, mguu kwa mguu, namaanisha chocho kwa chocho, ni kutembea kwa kutembea. Kwa nini tunatembea? Natembea hii, najua ukipanda gari kuna baadhi ya vitu vinaweza vikakupita usivione, si ndio? Kuna baadhi ya sehemu unaweza ukapita usione, lakini ukiwa unatembea, kwanza yale maumivu ambayo nitakuwa nayasikia, uchovu ambao nitakuwa nausikia, hiyo ni kuonesha kwamba jinsi gani.